الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. صدق الله العلي العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ahum yaqsimuna rahmata rabbik, je, wao ndio wanaogawa rehma ya Mola wako mlezi? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndio tulioyagawa maisha yao baina yao katika uhai huu wa duniani. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin, na tukawanyanyua baadhi yao juu ya wengine kwa daraja. Liyattakhidha ba'dahum ba'dhan sukhriyan, ili baadhi yao waweze kuwatumikisha wengine. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, na rehma za Mola wako mlezi ni bora kuliko yale wanaoyakusanya. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jana katika darsa yetu tulijifunza kuhusu nguzo za ustaarabu na tukaona kwamba kuna nguzo muhimu sana zinazoshikilia ustaarabu, zinazofanya ustaarabu uwepo. Tukaona lazima pawepo na mafungamano ya kijamii, na katika mafungamano ya kijamii pawepo na sheria, pawepo na utawala, pawepo na mgawanyo wa kazi. Lakini vile vile tukaona kuhusu usanifu wa majengo kama nukta ya pili ya nguzo za ustaarabu. Na ndiyo maana kwamba Qur'ani imezungumza kwa kirefu sana kuhusu mwanadamu kwenda na kuzingatia majengo na kazi za wale waliotangulia kabla yao, ambao waliweza kuamirisha dunia hii, waliweza kujenga ardhi hii, waliweza kustawisha na kuendeleza dunia. Lakini vile vile tukaona sanaa, ikiwemo sanaa ya lugha, namna ambavyo inaashiria ustaarabu wa watu, namna ya kuteua maneno, kupunguza makali ya maneno, na kwamba kila jamii inapokuwa na lugha ambayo ni ya kiutu zaidi katika mahusiano yao, basi ile ni ishara ya ustaarabu. Tumeona namna ambavyo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anapotumia lugha za kukopa, lugha za tashbihi, anapotumia majazi, anapotumia tafsida, anapunguza makali ya maneno. Na ndivyo ilivyokuwa ubunifu wa wanadamu katika lugha zao. Wanapozungumza huwa wanateua maneno ambayo hayana ukakasi katika kuzungumza kwao. Sanaa hiyo ya lugha, kama ilivyokuwa sanaa nyingine kama za uchoraji na kuandika na mfano wake, ni moja katika misingi inayotambulisha ustaarabu wa watu. Lakini tukaona nukta ya mwisho kwamba ustaarabu Lazima uwe umebebwa na ideolojia au itikadi. Hakuna ustaarabu bila kuwa nyuma yake kuna itikadi ambayo inausukuma uwepo, inaufanya ustaarabu ule uwepo. Na ndio utaona kwamba majengo mengi tuliyoyataja ya ustaarabu wa Babeli, kiasi majengo 30 hivi ambayo ni katika maajabu ya dunia, utaona kwamba kama si yote basi asilimia kubwa ni majengo ya nyumba za ibada, kwa sababu itikadi na ideolojia zilikuwa na msukumo mkubwa katika kujenga ile civilization. Ukienda Misri ukatizama pyramids za Wamisri kama tulivyoona, lakini zote zile zilijengwa kwa misingi ya kiimani na itikadi. Ideolojia ndiyo iliyosukuma mambo yale kufanyika vile yalivyokuwa. Kwa hivyo itikadi ya watu, mtazamo wa watu kuhusu maisha ndio unaoweza kujenga ustaarabu wao. Hakuna ustaarabu bila ideolojia. Na ndipo tuliposimama katika itikadi au ideolojia muhimu sana ambayo tuliahidi kwamba leo tutaanza kuzungumza kuhusu ideolojia hiyo inayojulikana kwa jina la humanism. Humanism mimi nimeitafsiri kwamba ni itikadi ya ubinadamu, na wengi wasiojua, ukisoma taarifa mbalimbali mwanzoni hughurika kwa kuona kwamba madhali imeitwa ni itikadi ideolojia ya ubinadamu, basi inapigania ubinadamu sana, na wengi wakadhania kwamba madhali inamhusu binadamu basi inasimamia ubinadamu, na kwa maana ya kwamba kisichokuwa ubinadamu ni uhayawani. Kwa hiyo wengi wakavutika na itikadi hii, ideolojia hii. Lakini ukweli ni kwamba humanism kama ideolojia na kama falsafa haina maana ya kupigania utu na ubinadamu, lakini ina maana ya kwamba mwanadamu ndio kitovu cha mambo yote. Na ni vizuri tuelewe kwamba hii falsafa na ideolojia ya ubinadamu, humanism, haina maana kwamba inapigania ubinadamu na utu, bali maana yake ni kwamba inapigania kuwa mwanadamu ni kitovu cha maamuzi yote katika maisha yake. Yaani yeye ndiyo center, yeye ndiyo kituo kikuu kinachoweza kuamua mambo ya kisiasa, mambo ya kiuchumi, mambo ya kitamaduni, mambo ya kielimu na mambo mengine yote. Kwa hiyo kwa mukhtasar, maana ya ideolojia ya humanism ni ile inayoamini kwamba mwanadamu ndiye anayeweza kuamua kuhusu mambo yake yote. Hakuna mahusiano baina ya mbingu na ardhi katika maamuzi kuhusu maisha ya mwanadamu. Tunaweza tukasema ni itikadi inayoamini kuwa mwanadamu ndio kitovu cha maamuzi ya kisiasa, ya kiuchumi na ya kiutamaduni, mbali na muongozo wa kidini. Kwa hivyo itikadi hii imekuja kupinga dini zote zinazoamini kuhusu Mungu au miungu. Imepinga vile vile hata wale miungu wa kienyeji. Haiamini kuhusu kuwepo na nguvu yoyote ile nje ya mwanadamu inayotakiwa imuongoze binadamu katika mambo yake. Hivyo ndivyo wanavyoamini. Huu ni mukhtasar, bila shaka tumeelewana. Imeanza miaka mingi iliyopita, lakini imeweza kuwa na nguvu zaidi katika karne hii iliyopita mpaka karne hii, bali kushika hatamu duniani. Lakini kuanzia katika kipindi cha nyuma sana, kipindi kinachoitwa Ulaya kwamba ni kipindi cha mwamko, Asrun Nahdha, Renaissance period, zama za mwamko katika Ulaya. Wengine wanasema ni kuanzia karne ya 13 mpaka 17. Wengine wanasema ni kuanzia karne ya 14 mpaka 17.
Kinaitwa ni kipindi cha mwamko Ulaya. Taban, swali ni kwamba kwa nini kiwe ni kipindi cha mwamko? Ina maana kwamba kuna wakati watu wa Ulaya walilala, na hasa baada ya kuanguka kwa ustaarabu wa Warumi, Ulaya ililala. Turudi nyuma, mnakumbuka tumesema kuwa karne ya 5 tayari Roman Empire na ustaarabu wa Warumi ulishaanza kuporomoka kwa kiasi kikubwa, walikuwa hawana nafasi sana. Ulaya iliingia katika zama zinazoitwa kuwa ni zama za kiza, Dark Ages. Sasa baada ya kuishi katika kipindi cha kiza muda mrefu, walianza upya kuamka. Kipindi kile kikaitwa kwamba ni zama za nini? Za mwamko kwa watu wa Ulaya. Sasa kuamka kwao kuliambatana na ideolojia mbalimbali. Miongoni mwa ideolojia, au tutumie neno itikadi, miongoni mwa itikadi ambazo waliibuka nazo, walizifufua katika zama za mwangaza ni hii ya humanism, kuamini juu ya mwanadamu kuwa ni kitovu cha maamuzi ya mambo yake yote. Hana haja ya kupewa mwongozo wa Mungu Allah au miungu mingine yoyote ile. Sawa sawa ni miungu ya kienyeji au ni miungu ambayo inaaminiwa ambayo imeumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Kwa hivyo, kwa lugha nyingine, kwa mtazamo wangu, ni mtazamo na ni itikadi iliyokuja kumfanya mwanadamu kama vile yeye ndiyo Mungu, ndio mwenye maamuzi ya mwisho katika kila jambo. Hawakusema kwamba mwanadamu ni Mungu, lakini walimkanusha Mungu na kumpa mwanadamu uwezo wa kila kitu na kwamba yeye ndiyo muamuzi wa mwisho wa mambo yake. Sasa kuna nukta kama sita hivi za sifa ya itikadi hii, itatusaidia sana kufahamu kwamba itikadi hii imebeba nini ndani yake. Kwanza kabisa, wanaamini kwamba maamuzi ya mwisho ya mambo ya mwanadamu katika nyanja zote ni ya mwanadamu mwenyewe. Maamuzi ya mwisho ya mwanadamu ni ya mwanadamu mwenyewe katika siasa, katika uchumi, katika utamaduni, katika maisha yake yote. Hiyo ni nukta ya kwanza. Narudia, maamuzi ya mwisho na pekee ya mwanadamu katika maisha yake yanamhusu mwanadamu mwenyewe, hayahusu kingine chochote kile. Nukta ya pili, vilivyomo vyote tunavyoviona akiwemo mwanadamu havina malengo, havijaletwa kwa malengo, bali malengo ni yale anayoyaweka mwanadamu. Yaani vile vyote vilivyomo, hata hii dunia na kila kilichomo akiwemo mwanadamu, haviko hapa kwa malengo, bali malengo ni yale ambayo mwanadamu anayaweka, sio anawekewa na mtu au anawekewa na mwingine. Nukta ya tatu, hakuna mwongozo wowote juu ya maisha ya mwanadamu. Mwongozo kwamba aishi vipi, aende vipi, hidaya fulani, hakuna, ila ule mwongozo anaouweka mwanadamu. Ndio tuelewe maana ya humanism kwamba ni center yeye. Hakuna mwongozo wowote anaoekewa mwanadamu katika maisha. Mwongozo sahihi ni ule ambao mwanadamu mwenyewe anajiwekea. Nukta ya nne, kuamini kwamba kuwepo kwetu na kuwepo kwa vyote vilivyopo ni matokeo ya natural process, mchakato wa kimaumbile. Ndio yale tuliyozungumza ya Charles Darwin, kwa maana ya evolution of man, na evolution katika kila kitu. Wadudu wanapitia katika evolution, wanyama wanapitia katika evolution, mimea na organism zote, viumbe vyote vinapitia, ndege wanapitia katika nini? Kitu kinachoitwa evolution. Nini maana evolution? Ni mchakato wa kukua na mabadiliko mbalimbali yanayotokea katika viumbe vya Mungu, yanatumia muda mrefu sana. Si kama tumeelewana? Yaani mwanadamu hivi alivyokuwa hakuwa hivi, Amepitia katika hatua mbalimbali za kukua mpaka akawa na umbo hili. Ndivyo wanavyoamini, na hao wanaitwa kuwa ni naturalist, wanaoamini kwamba maumbile ya asili ndiyo yalotengeneza hivi tunavyoviona vyote na wala si Mungu. Sasa maana yake ni kwamba huyu mwanadamu pia safari yake ni ndefu mpaka kufikia hapa, kwa kauli yao. Sitaki kuingia ndani sana, lakini ndio yale ambayo tumesoma shuleni, na nataka kusema kwamba tukija kusoma humanism katika education tutaelewa kwamba kiasi kikubwa sana katika elimu yetu tunatawaliwa na itikadi ya ubinadamu hii ya humanism, na hasa katika taaluma kama vile historia, huku wamelenga sana. Kwa hivyo huyu mwanadamu wa sasa hivi wanamuita ni Homo sapiens. Homo sapiens ni mwanadamu ambaye amekuwa kiakili, yani ubongo wake umekuwa zaidi, na hicho ndicho kilichomfanya atofautiane na wanyama wengine. Sio kama tunaelewana? Ndio ile lugha mnaosoma nyie katika mantiki logic, mnasema binadamu ni hayawanu natiq, ni mwanadamu mwenye kutamka. Hizo ni lugha zenu za kifalsafa, lakini si lugha ya Qur'an, kwamba sisi ni wanyama lakini sisi tunaweza kuzungumza tu. Unaweza ukatoa maelezo yako, nini maana ya hayawani, nini makusudio ya hayawani, lakini imani ya manaturalist kwamba sisi na wanyama ni viumbe sawasawa kabisa. Tofauti yetu ni kwamba sisi tumekuwa ubongo wetu umekuwa, umedevelop, tukaweza kuutumia zaidi kufikia haya tuliyoyafikia leo hii. Kwa hivyo wanaamini kwamba vyote vilivyomo ni matokeo ya natural process, mchakato wa kimaumbile tu umeleta Big Bang, vitu vikatawanyika vilivyotawanyika, ndege kuna ambao walikuwa na maumbo haya, miaka mingi ikapita mpaka ikafikia mahala wamebadilika. Lakini nakupa mulaha tu kabla hatujafikia wakati wake. Swali ni kwamba je, evolution anachokifanya mwanadamu katika maabara, anatengeneza viumbe vingine vipya kupitia asbabu ambazo Qur'ani imetaja asbabu, hili linatizamwa vipi nalo? Lakini la msingi, hii ni nukta ya ngapi? Ya nne. Ya tano, humanism, itikadi hii ya ubinadamu inaamini kuhusu mtu binafsi na maamuzi yake yeye kama yeye. Yaani wewe binafsi una maamuzi yako, lazima yaheshimiwe. Kwa lugha nyingine, inaamini kuhusu individualism, umimi, ubinafsi. Kwa hivyo hata kama maamuzi yangu mimi yanaleta madhara kwa wengine na dunia kwa ujumla, mara nyingine wanaweza wasijali hilo. Nataka tuelewe tu kwamba haya ndiyo yalotutengenezea uhalali hata wa biashara, ukahaba duniani, uhalali wa wanaume kwa wanaume kuoana, uhalali wa wanawake kwa wanawake kuoana. Misingi yake ni itikadi, ni ideolojia. Sijui kama tunaelewana. Tumezungumza kuhusu same sex marriage au tuseme couple families, kwamba kuna familia ya watu wa jinsia moja, mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke. Tumeona namna ambavyo dunia inalipokea hilo na imefikia hadi ya kutaka kulirasimisha. Lakini vile vile tumeona aina nyingine za ndoa ambazo hazikubaliki kibinadamu na kiutu, kama vile cohabiting couple family, kwamba watu watachukuana bila misingi hata ya dini za kienyeji haihusiki, wakachukuana wakaenda kuishi pamoja. Ni zao na matokeo vile vile ya usekula wa kitamaduni, usekula wa kitamaduni. Na tutaona uwiano baina ya usekula na humanism ni vitu pacha, kwa sababu secularism maana yake ni kuamini hakuna mawasiliano baina ya mbingu na ardhi. Nyie mnajua tu kwamba mnasema masomo ya kisekula, lakini ina maana pana sana. Kwa hivyo usekula ni kule kuamini kwamba dini na dola vitenganishwe, dini na maisha ya kawaida ya mwanadamu kuanzia uchumi wake na utamaduni wake, vyote hivi vitenganishwe. Ni kuipa akili maamuzi ya mwisho katika maisha ya mwanadamu bila kujali revelation knowledge, ilmu alwahi. Kwa hivyo hatuwezi kutenganisha baina ya humanism na secularism.
Ni vitu vinakwenda sambamba, ilmania au almania, na zote zina maana. Hatutaki kuingia huko katika secularism, kunahitajia maelezo marefu. Kama mtu ana swali aliweke akiba, tutazungumza. Na kwa nini wengine wakaita almania, wengine wakaita ilmania? Tofauti ni nini? Almania min alalam, ilmania min alilmi. Na vyote vinahudumia katika kumtenga Mungu na ilmu na maarifa na akili, kutenga mbingu na ardhi, kwamba hakuna mahusiano, hakuna Mungu ambaye anaendesha mambo yote haya, ambaye ameumba vyote hivi tunavyoviona. Sasa nukta ya sita na ya mwisho ni kuhusu feelings, hisia. Yani suala hapa katika humanism sio suala la kwamba mwanadamu anaendeshwa na akili, la hisia zake zinatosha. Vile anavyohisi mwanadamu ni haki yake kufanya kwa mujibu wa feelings, hisia. Na hii ni nukta muhimu sana. Akihisi kwamba aoe mwanaume mwenzake, lazima tuheshimu hisia zake. Akihisi kwamba aoe mwanamke mwenzake, ni hisia za mwanadamu, lazima ziheshimiwe. Ndio maana nikasema kwamba ukisikia humanism unaona kwamba ni falsafa na ideolojia ya kukumbatia sana, kwa sababu inapigania utu na wanadamu, lakini maana yake sio hiyo. Ukirejea katika dini zetu, kwa mfano Uislamu, walaqad karramna bani Adam, mwanadamu katukuzwa, mwanadamu ni senta kweli, ni kitovu cha haya yote, kwa sababu mwanadamu ni khalifatullahi fil ardh. Hivi vyote vinatakiwa vimhudumie yeye, yeye ni senta. Lakini hawa wanadamu wote wanatakiwa na wao waandame, sitaki kusema senta, wamuandame Mwenyezi Mungu. Hapa ndipo tunapoachana kwamba mwanadamu atumikiwe na vyote, lakini na yeye amtumikie nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio mara nyingi tukasema kwamba katika maana ya uhuru katika Uislamu, uhuru halisi ni mwanadamu kuhakikisha kwamba yeye si mtumwa wa chochote, bali ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa kadiri utakavyokuwa mtumwa wa Mungu, ndio kadiri hiyo hiyo utakuwa huru na vilivyokuwa visivyokuwa binadamu, kwa maana ya kwamba visivyokuwa Mungu. Yani kuna vilimwengu na walimwengu, sio walimwengu sisi. Vilimwengu nini? Vilimwengu ni vile vyote ambavyo si mwanadamu, vinaitwa vilimwengu. Sasa sisi walimwengu, kwa kadri tutakavyokuwa watumishi wa Allah muumba, ndio kwa kadiri hiyo vilimwengu vitatutumikia. Ukitaka vilimwengu vyote vikutumikie, mtumikie nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo uhuru katika Uislamu kwa mwanadamu anaupata pale atakapokuwa na utumwa kwa Mungu. Kadiri ya utumwa wake kwa Mungu ndio kadiri hiyo hiyo ya kuwa huru na vilimwengu vyote. Ndio Imam Ali akasema, adhuma al-khaliqu fi anfusihim fasaghura ma dunahu fi anfusihim, kwamba Mungu kabura, amekuwa ni mkubwa Mungu katika mioyo yao, katika nafsi zao, vile visivyokuwa Mungu vyote vikawa vidogo katika macho yao, katika maana fi ayunihim pia, kwa maana ya kwamba kila kisichokuwa Mungu mkidogo, ikiwa Mungu utamfanya ni mkubwa, na wakati huo ndipo utakapokuwa huru na vingine vyote. Sasa hisia, hili ni jambo la muhimu sana. Ndio utaona lugha ya kujeruhi hisia za mwanadamu ndio lugha imetawala leo hii, kwamba mambo haya bwana yanajeruhi hisia za watu. Hisia za watu zikoje? Nataka tutoe mfano katika siasa. Sio lazima logic itumike kumchagua unayemtaka. Kinachotumika katika ideolojia ya humanism ni hisia za yule anayechagua, si suala la akili. Kwa hivyo wazimu wakiamua kumchagua wazimu mwenzao sawa, madhali wameamua kwa hisia zao kwamba huyu ndio kiongozi, hakuna argument. Ndio ukija katika soko, ideolojia ya humanism inasema kwamba customer is always right.
Mteja daima yuko sawa tu, haijalishi kwamba wewe bidhaa yako umeitengeneza vipi, kwa gharama gani na ubora gani. Kama mteja hajaitaka, sio bidhaa bora. Kwa hivyo issue si kwamba ile bidhaa kihalisia ni bora, hapana. Issue hapa ni feelings za yule customer. Si kama tuko pamoja? Yani hisia za yule mteja ndizo zinazoamua kwamba bidhaa hii inafaa, haifai, ni bora, si bora. Kwa hivyo tukiingia sokoni, fulani akauza sana, tunasema kafanikiwa kuwapata wateja, amejua saikolojia ya nini ya customer. Huyu bidhaa yake imekubalika kutokana na feelings, sio akili, hisia za wale wanunuzi pale. Hiyo ndio falsafa ya humanism. Tuelewe kwamba dunia sasa hivi inaendeshwa na falsafa hii, itikadi hii. Ukiitizama ni kufrun mutlaq, ni ukafiri wa jumla, kwa sababu kwanza haiamini kuhusu Mungu. Binadamu ndo amegeuka kuwa Mungu, sio? Ndiye anaamua kila kitu. Katika education, katika elimu, ideolojia hii inamfundisha mtoto juu ya kutambua maamuzi yake na kuwa na maamuzi huru yasiyoingiliwa na dini. Tumeelewana? Kwa hiyo leo uhuru wa mtoto kuwa anaweza kuamua. Ndugu zangu, vitu hivi tukizungumza mnaweza mkadhani tu ni mawazo hayana msingi, lakini sasa hivi vijana wetu wengi katika university zetu wameathirika, hasa historia, biolojia, saikolojia zimetumika sana kupromoti mambo haya. Mengine tumeyasoma, nyinyi hamjui kwamba yana msingi huu. Katika education, katika elimu, katika wasomi wanaoamini kuhusu humanism, hii itikadi ni Abraham Maslow. Abraham Maslow ni yule aliyoweka basic needs za mwanadamu, mahitajio ya msingi ya mwanadamu. Umeyaona yale mahitajio? Yaani ukiyapima yanakwenda sehemu kubwa kufanana baina ya mwanadamu na mnyama. Anahitajia kula, kunywa, kuvaa, love na kuendelea. Lakini huwezi kukuta pale masala ya spiritual needs, mahitajio ya kiroho, ambapo tumeona mwanadamu katika maisha yake yote bila kupitikiwa na mitume aliona dharura ya kuwepo na Mungu, dharura ya kutii mamlaka nje ya vile anavyoviona, kuamini kwamba kuna ulimwengu nje ya ulimwengu anauona huu. Ndio tukasema kwamba katika ustaarabu wa Misri zama za mafarao, kabla ya Firauni yule wa Musa aliyedai yeye ni Mungu, tulisema kwamba wakiamini kwamba roho haifi na kwamba kuna ulimwengu zaidi ya ulimwengu tunaouona. Na hata walipokuwa wakifanya ile kazi ya kumfanya maiti asiharibike, wakitoa utumbo na viungo vingine vyote, lakini moyo walikuwa hawautoi, kwa imani ya kwamba roho inaishi katika moyo. Sasa la muhimu ni kwamba wana imani ya kiroho, wana imani ya kuwepo na ulimwengu nje ya ulimwengu huu. Lakini hapa tulipofikia sasa hivi, ndugu zangu, tuko katika ulimwengu sasa mwanadamu anakuwa ndio Mungu mwenyewe, ndio ana maamuzi ya kila kitu, ndiye anayepanga kila kitu na kukanusha kuwepo kwa Mungu. Hivi karibuni tulikuwa Dar es Salaam na mashehe kadhaa, tunakula mahala, akaja kijana fulani tena ambaye tumo katika akida moja na madhhab moja, amechora tatuu zake. Alafu bwana mmoja alipoona hawa walokaa wa muonekano wao mashekhe, akamleta akamkokota, anamuuliza mwenzetu mmoja katika mashekhe, shekhe, hebu tuambie fatwa hapa, je, inajuzu kujichora namna hii alafu ukaswali, ukachukua udhu katika hali hii ukaswali? Yule kijana hakungojea majibu, akasema kwanza mimi sihitaji kujibiwa kwa sababu mimi mwenyewe siswali, wala sioni dharura ya kuswali. Kisha akaanza kutoa maelezo yake. Maelezo bwana ambayo yanatumika sasa hivi lazima tujue, manake sisi tuna vijana ndo wanaokuwa.
Maelezo yanayotumika ni kwamba bwana, kwani Mungu anataka nini? Watu wanazungumza kuhusu humanity, utu, ubinadamu, kuishi pamoja vizuri, kufanya wema, kukaa na watu vizuri. Hicho ndicho kinachotakiwa. Hayo ndio mambo ya msingi, sio? Mimi si dhulumu mtu, tena nasaidia watu. Haya, huu ni upepo ambao umewakumba vijana wengi, lakini kwa sababu elimu yenyewe inayofundishwa imeathirika na ideolojia ya humanism. Ndio utaona kwamba kuhusu masala ya evolution of man, katika level ya chini tunasoma tu juu juu, ukienda mbele katika biolojia, na kitu kikubwa kinachotumika, na ndio hapa tulipoahidi wengine kwamba tutakuja kuzungumza, kitu kikubwa kinachotumika kushawishi ni falsafa ya causation, causality, causal effect relation, kanuni ya usababishi ambayo tulisema katika ile aya liyakulu min thamarihi wa ma amilatuhu aidihim. Tutarudi pale tueleze. Wanashindwa kuweka uwiano baina ya sababu na kinachosababisha. Mungu ni musabbibul asbabi, mwenye kusababisha sababu zote. Ndio tuliwahi kusema hapa kwamba watu kama kina John Stuart Mills wamefikia mahali wanasema, na ni nani kamsababisha Mungu? Na ndio mambo ambayo tunahitajia tuyajadili kidogo tuweze kuiweka vizuri falsafa hiyo. Kwa hivyo lazima tuwaandae, na hirizi kubwa ya watoto wetu ni kuwafunza misingi ya dini yao mapema, kabla hawajajifunza mengine kabla ya dini yao, kwamba hajui dini yake kisha unamtupa duniani, anaenda kukuta mambo ambayo yanakwenda kukiuka dini yake anapotoka. Kwa hivyo tuelewane kwamba tulipoipiga dini teke tumehatarisha mustakbali wa watoto wetu, hata katika imani, katika itikadi. Na hili si jambo dogo jamaa, si jambo dogo. Ikiwa Nabii Musa alayhi salam yuko na Khidri, Khidri atamuua baba na mama kwa sababu tu wanampenda sana mtoto, au kisa kikoje? Kamuua mtoto. Mara nyingi mimi nachanganya hichi kisa. Kamuua mtoto ili kulinda imani ya baba na mama, si ndio hivyo Qur'ani inasema, sio? Laqiya ghulaman faqatala, kamkuta kijana akamuua, na haijafanya dhambi yoyote ile, akamuua. Lakini hikma yake ilikuwa ni nini? Kwamba huyu mtoto alikuwa anapendwa sana na wazazi wake, na wazazi wake ni waumini wawili safi. Sasa yale mapenzi yalikuwa ni hatari kwa imani yao, wangeweza kupotoka na pengine kutoka katika imani kwa sababu ya mapenzi yao kwa mtoto muovu. Mtoto akauawa. Haya, hii ina maana gani? Ina maana kwamba kulinda imani ya watoto wetu na future yao ni kitu cha muhimu sana. Lazima tuwasomeshe dini ili isifikie mahala wakatekwa na elimu ya humanism inayoamini kwamba mwanadamu ni kitovu cha maamuzi yote, na hata elimu ni kumwandaa awe na uwezo wa kujiamulia mwenyewe. Ndio lengo kuu la elimu ya humanism, kijana aweze kuwa na maamuzi, asiingiliwe na maamuzi ya nje. Sasa ukisikiliza vizuri utagundua kwamba imetokana ideolojia hii na kipindi ambacho tayari nchi za Ulaya zimechoshwa na dini. Zilikuwa zimechoshwa na nini? Na dini. Roman Empire ilipoanguka, athari ziliendelea kuwepo. Walibaki Ulaya wakatawala, kanisa Katoliki likatawala, Italy ikatawala nini, nchi za Ulaya, mpaka zama za kina Martin Luther na kina Calvin. Hawa wakaleta mapinduzi katika kanisa, wakataka lazima mambo fulani yabadilike. Mnafahamu mambo yaliyotokea, tumewahi kuzungumza sana uhusiano uliopo baina ya kanisa na serikali. Lakini kitu kingine muhimu ambacho nataka mkifahamu, na mara nyingi nasema karne ya 15 ni muhimu sana katika historia tunayoishi leo hii. Mambo mengi tunayoishi sasa hivi ni matokeo ya mabadiliko makubwa yaliyotokea katika karne ya 15.
Kwa hivyo walichoka dini, na hasa ilikuwa ni Ukristo na zaidi Ukatoliki, pakaibuka madhehebu nyingine vile vile. Lakini Uislamu ukaingia kupitia Spain mpaka Ufaransa, ukatawala miaka karibu 700 700 na Ulaya. Wakati huo huo kanisa vile vile linatawala. Sehemu ya Ulaya inatawaliwa na Waislamu na sehemu ya Ulaya inatawaliwa na Wakristo. Makosa yametokea kwa wanadini, na hili lazima tuseme, upande wa Waislamu na upande wa Wakristo, na zaidi kwa Ulaya ni upande wa ndugu zetu wa Kikristo, kiasi cha dini kuchukiwa. Dini ikapinga sayansi, wanadini nakusudia, wakapinga sayansi, wakadhulumu watu, ikafikia mahala watu wakaichukia ile dini. Pakaibuka wanasayansi wapya wa zama za mwangaza, hawataki dini, wanasema akili inatosha. Mpaka kufikia karne ya 19 kina Karl Marx wa mwaka 1818 aliposema kwamba dini ni kilevi, alikuwa na maana hiyo kwa sababu ameiona katika maisha ya kila siku. Kina Sigmund Freud wamehimiza zaidi na kujenga mtazamo huu wa humanism. Lazima tutizame katika sura hiyo. Tizama kwa nini nimeita kwamba humanism ni kufrun mutlaq. Pale Marekani kuna jumuiya fulani ya mabwana hawa inaitwa American Humanist Association, yani jumuiya ya hawa mahumanisti ya Kimarekani. Sasa wana slogan yao wanasema good without a god. Yani slogan yao ni kwamba good without a god, yani mambo mazuri bila Mungu. Kwa maana ya kwamba sisi tunapigania mambo mazuri lakini bila Mungu. Sasa huu ni ukafiri kama ukafiri mwingine wowote, na sisi tuna nasibu, tuna sehemu katika huo, kwa maana kwamba umetuandama katika ilmu, umetuandama katika uchumi, umetuandama katika mambo mengi. Kwa hivyo kuna uwiano baina ya usekula na ideolojia hii ya humanism. Katika siasa, katika watu ambao wamepigania sana mtazamo huu, na hasa tuelewe kwamba Italia imekuwa na nguvu sana katika Ulaya katika karne zile za 13, 14 kwenda mbele, na wasomi wengi wakaibuka. Miongoni mwa hao ni mtu anaitwa Niccolo Machiavelli. Huyu alipromoti mambo mengi sana ambayo hayana imani ya Mungu hata kidogo katika siasa. Akaandika kitabu ambacho ni marji, ni reference ya wanasiasa wengi mpaka leo hii. Ukitaka kuelewa siasa ya dunia inaendeshwa vipi, kamsome Machiavelli. Kasome kitabu kinaitwa The Prince au Al-Amir, na kiko kamili katika mtandao kwa Kiarabu, kwa Kiingereza na kwa lugha nyingine. Kasome, anazungumza kuhusu sifa za kiongozi mzuri kisiasa nani, na yeye ndiye alizungumza sana kuhusu kanuni inayosema means justify the end, alghayatu tubarriru alwasila, kwamba principle ni hii tu, kwamba madhali malengo ni yale, njia ya kuyafikia inaamuliwa na yale malengo. Yani hautizami wewe njia unayopitia. Inaweza ikawa njia ni najisi, madhali malengo ni tohara, hatutizami hilo, sisi tunatizama malengo tu. Sasa ukienda kusoma wale waliofanya mapinduzi ya Urusi yanaitwa Bolshevik Revolution, kina Stalin, kina Vladimir Lenin na wenzake, utaona wanasema kwamba sisi muhimu ni kuweza kufikia katika lengo la kutengeneza serikali ya kikomunisti. Tunaifikiaje si muhimu. Hadaa, hila, makri, vyote hivi ni halali. Uongo ni halali, na ni lazima tuitupe dini, tuiweke pembeni ili tu itufikie katika malengo. Dini inaweza kutuchelewesha. Si kama tunaelewana? Yaani kwamba sisi tukitaka lengo letu ni lile, hatutizami kwamba tunafikia wapi, tunapitia wapi kulifikia. Ndio alghaya tubarriru means, Mean justify the end, kwamba njia ndio inayoamua, malengo yanaamua kwamba tupitie njia gani. Sasa huyu Machiavelli anasema kwamba dini ni muhimu, lakini ni muhimu tu kwa sababu inaweza kutumika kisiasa ili kuwatawala watu, lakini si muhimu kwa sababu ina Mungu, ina maelekezo. La, anasema kwa sababu tunaweza kuwatumia viongozi wa kidini ili tuweze kuitawala jamii. Umuhimu wa dini uko hapo. Haya, kalitizame hili duniani liko halipo duniani. Katizame namna ambavyo wanasiasa wanakwenda mbio kuhakikisha kwamba wanaifikia jamii kupitia dini. Sasa ikiwa ina maana ya kwamba dini ina nguvu kwenye jamii, na ina nguvu kwa sababu ndiyo fitra ya mwanadamu na ndiyo ukweli. Lakini hawa wanaamini kwamba kupitia dini ndiyo njia ya kuwapata watu, kwa hivyo umuhimu wake uko hapo tu. Lakini wameshindwa kuelewa kwamba kwa nini dini ikawapata watu. Ni kwa sababu dini ndiyo fitra ya mwanadamu, ndiyo maumbile ya mwanadamu. Hawezi kuishi bila maendeleo ya kiroho. Sasa ndugu zangu, hapa kuna mambo mengi sana ya kuzungumza ambayo ni muhimu. Leo sitopenda kurefusha darsa kwa sababu ya dharura nilokuwa nayo, lakini nitamaliza darsa yetu, nitaacha hapa tulipokomea. Nitamaliza darsa yetu kwa kipengele ambacho jana nilisahau kufafanua na kilitokana na ahadi yetu tulioitoa hapa kutokana na swali. Tulipokuwa tunazungumza uhusiano wa ustaarabu na maendeleo, turudi nyuma katika nukta za nyuma. Paliulizwa swali ambalo ilikuwa jana tubainishe, nikaliruka. Paliulizwa swali, vipi kuhusu wale watoto au zile mimba zinazotungwa katika vyombo vifaa kwa kuchukuliwa sperm za mwanaume zikaenda zikawekwa katika tube pakazaliwa mtoto, alafu akawa ni kiumbe kama mimi na wewe. Je, vipi hapa ni ustaarabu huu ambao unakubalika katika Uislamu? Hili ndio swala lililoulizwa tukaliahirisha. Taban ulamai wamezungumza, na mimi napenda tusikilizane vizuri, hasa huku kwetu kwa wafuasi Ahlul Bait. Ulamai wamezungumza kwamba inajuzu kwamba haya maji haya ya mwanaume yakakutanishwa na mayai ya mwanamke pakapatikana na kiumbe mtoto, ikiwa tu kwamba yanamhusu mume na mke. Yanamhusu nani? Mume na mke. Kimsingi wametoa fatwa hiyo. Baada ya pale vitakuja vipengele vingine vingi sasa. Lakini kama umeelewa hilo ni sawa, kwamba ikiwa kinachokutanishwa kinamhusu mume na mke basi ni sawa. Lakini na hakika kuna maswali mengi sana yanayotokea baada ya hapo, mengine yana utata kwamba je, ni wakati gani maji yale yametolewa kwa mwanaume? Ni wakiwa ndani ya ndoa? Sawa sawa, wakiwa ndani ya ndoa na mwanamke akawa hajaachika, ni mke, hakuna mushkili, sio? Lakini ikiwa maji yale yametunzwa, kuna benki, sperm bank, yametunzwa, alafu watu wale mume kishakufa, alafu yakaja kutiwa kwa mwanamke yule au kwenye chombo, inakuwaje? Unaona swala linapokuwa na sura tofauti. Ikiwa maji yale yamechukuliwa kabla ya ndoa, alafu yakaja kutungwa ndani ya ndoa au baada hata ya ndoa, inafaa? Sasa hapo kuna akwali, na sisi hatutaki kuingia huko kwa sababu ni mambo ambayo yanahitaji umakini sana katika fatwa. Ile la msingi tumelisema kwamba inajuzu, wako ndani ya ndoa mume na mke, yale maji yakaweza kutungishwa mimba pakapatikana mtoto, wamesema ni jaiz. Leo nilikuwa nikijadiliana na mwenzangu mmoja katika mashehe, tukawa tunajadiliana, nikamwambia bado masala yana utata ambao unahitaji ufafanuzi wa kuandikiwa labda kitabu au vitabu, kwa sababu ndiko dunia inapokwenda, sio? Kwa sababu bado swali ni kwamba yale maji yametolewaje kwa mwanaume?
Ikiwa yametolewa kwa njia ya istimnai, je, istimnai ni halali? Haifai, sio? Haifai, sio? Je, itakuwaje hali yake? Au kuna namna ya kutoa isiyokuwa hiyo? Kwa hiyo tutaanza mjadala wa namna yalivyotoka kwa mwanaume, yametoka kwa namna halali au kwa namna isiyokuwa halali. Huo ni mjadala mwingine, sio? Kisha mjadala kijamii, hili naliibua mimi tu. Kijamii, ikifikia mahala ikawa sasa utungaji wa mimba ni huo, ustaarabu huu ukatawala dunia, yakawa maisha ya duniani ni hayo, kwamba mtu anayetaka kupata mtoto anaacha mzigo wake na mwenzake anaacha mzigo wake, mnakwenda kwenye mashine, hakuna kubeba mimba, hakuna chochote, maisha yanaendelea hivyo. Unadhani ujenzi wa kijamii utakuwaje? Swali, sio? Ikifikia mahala imetawala sasa ndio utamaduni huo, kwamba sasa mwanamke hakuna kubeba mimba, akahangaika hapa miezi 9 na tumbo lake, amechoka, mara anaomba ruksa kazini, mara wanasema hakuna uzalishaji kwa sababu amechukua likizo ya uzazi, na makampuni yakaamua kwamba njia bora sasa sisi tunaajiri mtu ambaye uzazi wake utakuwa wa sasa wa namna hii, kwa sababu hatutaki mfanyakazi wa ruksa nyingi. Hili linawezekana ndugu zangu, hasa katika ulimwengu ambao unapigania kuzalisha mali zaidi. Hawa wanaombaomba ruksa za uzazi, alafu na mwanamke anaweza kufikia mahali kusema haya mambo ya kupata tabu miezi 9, mara kichefuchefu, mara kutapika, mara kula udongo. Sasa na hili likome sasa. Madhali nia ni mtoto tu bwana, tumpate kupitia hii shortcut. Unadhani dunia ikitawaliwa na hali hiyo, ujenzi wa kijamii utakuwaje? Hivi mimba ni nyumba tu na mfuko wa kumtunza mtoto, au ni sehemu katika kujenga relation baina ya mama na mtoto? Sio kama tunaelewana? Ile mimba kwamba kijana huyu katika tumbo la mama yake anakula vile anavyokula mama yake, anamhisi mama yake na mama yake anamhisi, mpaka mama yule anajifungua, anaambiwa mwanao ndio huyu ambaye mlikuwa ni nyumba moja, ni jengo moja. Hivi mahusiano ni mahusiano tu ya kutunza mtoto, ni chombo cha kutunza mtoto, au kuna mahusiano makubwa baina ya mtoto na mama pindi mimba inapokuwepo ndani ya tumbo la uzazi la mama? Kwa lugha nyingine, hivi kumnyonyesha mtoto, uhusiano wa mama na mtoto ni kumpa chakula tu? Au mama anapomnyonyesha mwanaye akampangusa kichwa kidogo, akambusu, akamtoa matongotongo, Kuna relation zaidi ya chakula katika kunyonyesha. Ikiwa tunatizama kunyonyesha ni kumpa tu chakula, basi maziwa ya mkebe yanatosha. Ndio yale maziwa ya mikebe yakawa ni maarufu Ulaya kwa sababu ya kupunguza kero. Kero ya nini? Kero ya wanawake kuwa ni wafanyakazi kwa ajili ya kuzalisha, na bepari anataka uzalishe zaidi, kisha unahitajia ruksa ya kwenda kunyonyesha, unasimamisha uzalishaji. Kwa hiyo lazima tuwe na maziwa ya kopo, maziwa ya kutengeneza, ili mtoto apate huku alipokuwa, kwa kuamini kwamba kunyonyeshwa na mama, mahusiano pale ni chakula tu, hakuna mahusiano ya kisaikolojia, hakuna ya kinafsia, ya kimalezi, hakuna. Mwanadamu atapoteza kitu. Mwanadamu akiamua hivyo atapoteza kitu katika utu na wanadamu. Tazalisha watoto ambao mahusiano yao na wazazi sio mazuri. Sio kama tunaelewana? Umekwenda umedrop wewe maji yako yale na mwenzako amedrop chake, alafu mtoto kaenda kuzaliwa kule, nyinyi mnakwenda kumpokea kama mzigo. Uhusiano na mafungamano makubwa baina ya mzazi na mtoto yatapungua. Kwa hiyo kuna athari za kijamii, athari za ujenzi wa familia vile vile. Kisha hamia hapo utoke uende kwenye masala ya human cloning. Sasa kutengeneza nakala za binadamu. Je, tunaweza kudhibiti maadili ya yule mwanadamu mpya? Je, mwanadamu akiwa na uwezo ikawa kazi yake ni kuproduce wanadamu tu? Sasa nyie mnasumbua, mnaandamana kutaka mishahara mingi, mnataka uhuru, na mimi nina uwezo wa kuzalisha na kutoa nakala za wanadamu.
Nikaamua kuzalisha wanadamu wangu 1000 wanitumikie tu, hawawezi kuandamana wala kugoma, inakuwaje? Mustakbali wa binadamu unakuwaje? Tunaweza kuzalisha kama kondoo tu ili tuweze kuwala. Kwa hiyo kuna mambo mengi yana mjadala katika hayo ambayo yanaweza kuathiri, hatimaye nasema yanaweza kuathiri civilization ya human being, ustaarabu wa mwanadamu. Ikafikia mahala mwanadamu akawa kama mnyama tu. Leo naomba tukomee hapa kwa matarajio insha Allah katika darasa yetu ijayo tutaendelea hapa tulipokomea, na leo insha Allah hatutakuwa na maswali kwa ajili ya dharura. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.